Kapteni wa Simba Shomari Kapombe. Mambo vipi mtaalamu?
Poa, nakwaje?
Kama kawa.
Ah, fresh.
Bwana, tunaona timu inaelekea Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao utachezwa tarehe 29. Tuambie labda hali ya timu kuelekea kule Zanzibar ipoje?
Kwanza naweza kusema kwamba ni jambo jema na naweza kusema ni wapongeze viongozi kwa kuweza kuliangalia jambo kama hili na kutupa time ya kuweza kwenda kukaa pamoja kwa muda ambao unatosha kuweza kujiandaa kuelekea katika mchezo huu mkubwa ambao tunaenda kucheza, na kikubwa ni kuweza kufika malengo ambayo tumejiwekea. Na malengo ambayo tumejiwekea yanaanza kwenye kambi kama hii. Kwa hiyo na imani kwamba huko tutakapoenda wachezaji wote watakuwa focus na tutafanya mazoezi kwa uhuru na tutafanya mazoezi kwa bidii ili kuweza kuja kukamilisha lile jambo letu ambalo tulokuwa nalo mbeleni. Na mchezo utakuwa mgumu na imani, lakini na imani na mimi maandalizi yakaenda kuyafanya pamoja na benchi la ufundi, na imani kitaleta kitu kizuri.
Ndio. Al Ahly ni miongoni mwa mpinzani mgumu sana hasa anakofika katika hatua hizi. Pia ukilinganisha katika msimu huu mshakutana katika African Football League na akawaondosha. Mmejipangaje Shomari Kapombe kuhakikisha kwamba mnaenda katika stage inayofuata?
Tunajua kwamba Al Ahly ni timu ambayo tunakutana nayo, tumeshakutana nayo na tumecheza nayo, lakini approach ya mechi itakapokuja itakuwa ni tofauti na muonekano utakuja utakuwa ni utofauti. Kwa hiyo nadhani hii ni mechi nyingine, mechi mpya na imani itakuwa ni tofauti, na ndio maana sisi tumechukulia ni mechi ambayo inahitaji maandalizi, na tunashukuru kwamba viongozi wameliona na wametuandalia kitu kama hicho, na tunaenda kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo huu.
Mara nyingi mkikutana na Al Ahly kwa Mkapa mmekuwa mnamfunga, imekuwa sio shida. Lakini watu wanaamini game mnatakiwa muimalize hapa, maanake mkienda kule mnaweza labda mkafungwa kwa margin ndogo ya magoli. Mmejipangaje kuhakikisha game mnaimaliza hapa Shomari?
Ndio maana naweza kusema kwamba maandalizi tunayoenda kuyafanya ni kwa ajili ya kuja kufikia malengo. Kufikia malengo ni kwenda nusu fainali. Kwa hiyo naamini kwamba maandalizi tutakayoenda kuyafanya yataleta kitu kizuri na yataleta kitu chanya ambacho tulichokuwa nacho mbele.
Shukrani Captain.
Asante sana.